Imagine figo zako ni mbili, umetunza figo zako miaka yote, ng'ombe ya mtu hapa imeenda inakula matakataka, anakula vichwa vya ng'ombe, oh. Ai, dhukwe goma.
Suggest umtolee figo yako ndio asurvive.
Nini? Mimi siwezi toa figo yangu hata na mimi usinipe yako. Ule minister alinipigia simu juzi, kaniuliza sasa nilikufanya nini?
Na wewe ukamwambia aje?
Hata huko umeenda nitakufuata. Yako. Ndani yetu ni mkuu kuliko wale wanapigana na sisi.
Oh yes.
Give yourself time, don't panic. Ukitoka kwangu waende wakwambie hii tumekuona kwa shetani mama yako. Nimetoka kwa commander, nimetoka kwa chief.
Yesu.
Nimetoka kwa chief. Mtu anakuambia mimi ni shetani, yeye yuko Mukuru kwa Njenga, Kawangware huko. Hapa ni Uhuru Highway tu, step moja unaingia airport. Hello, wewe mtu mimi ukinichagua mimi 2027. Watoto wenyu watakuwa na laptop. Kila mtoto atakuwa na laptop. Babu itakuwa ni free. Lakini magonjwa utafute mwenyewe.
Oh my God.
Wamama mtaenda maternity hamtalipa kitu.
Hey, never.
Lakini miba ujitafutie. Bwana asifiwe, nimeokoka naenda biguni. Wapi iko wapi hiyo biguni unaenda? Kufanya nini biguni?
Allah. Allah.
Huwa ninakasirika sana.
Wewe kama pasta wangu hata ndio unafaa unielekeze ile njia ya kwenda mbinguni.
Mimi si pasta wako.
Oh my God.
Simaanishi pasta wangu as in bini wa.
Na kila mtu atafute Mungu. Kama huwezi kumtafuta shika njia na hiyo. Mimi si mama yako. Niliwaambia nagojea hiyo 2027 mkulane. Look how you are struggling. Look how you are kulana na bado mtakulana mpaka mshika masikio. Don't touch the anointed man. Don't touch. Salimia mtu mwambie wachana na mimi. You see, saa zingine unajua anointing ninahubiri. Yaani vitu vizuri tu. Hata ukiambia watu ni my idea, huna aibu. Sikigine kamukoode. Nimewaambia mara milioni 1, hii si kanisa. Kanisa ni zile ziko huko. Hii ni ya kijeshi. Hii ni ministry ya kijeshi inayodili na vitu ambazo ziko more deeper, zile ambazo wahubiri wa kawaida hawezi wakazipata.
Oh yes.
Zawadi zangu kwa Pastor Kanyari ni hizo bila aibu. Pastor Kanyari, mimi nimekuja kwa Wakamba, sina pesa ya kukuweka kwa billboard kama Rich. Lakini jana nimeota tukuwa na harusi kubwa sana. Na mimi.
Hallelujah. Hey, hallelujah.
Nimeona wanawake mnamtaka sana Pastor Kanyari. Nimemletea kinga ya maisha Pastor Kanyari. Daddy, usikatae wanawake, tumia kinga daddy.
Hey.
Pastor Kanyari, hii ni nini?
Hii ni Arimis.
Aha, Pastor Kanyari. Unaona hii Arimis, hii ni Brookside. Nataka utoke pale kwa Rich, kuja hapa.
Nikuje kwako.
Acha kunyonga Pastor Kanyari. Hii tunaweka kando. Pastor Kanyari, hii ni nini?
Hii ni Cortex.
Sasa Pastor Kanyari, mimi sina umbo kama Imela, sina pesa ya kuimport umbwa. Niko na kizazi kilichobarikiwa. Hawa watoto wa US tuongeze watoto wengine, niache kutumia hizi vitu Pastor Kanyari. Nimechoka. Nimechoka daddy. Nimechoka jamani.
Hey.
Nimechoka.
Hey. Jamani.
Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
God have mercy upon us.
Mwizi wewe. Hawa waongo wanaua watu. Anakuja waue watu alafu akuje kanisani. Apewe mic, bishop akae chini, muongo asimame hapa aongee mambo ya Mwathani agocwo, mwe inata iwe. Nikuone hapa siku moja. Nitapiga gita masaa 6 mpaka utoke uende.
Kuna siku nilikuwa napenda Kawira, wacha ni sisemi simpendi saa hizi. Alikuwa anaingia kwa ofisi yangu anakuta milioni kama 10. Namwambia chukua pesa zenye unataka. Hey, na Kawira anakuja ananiambia, "Pastor, hapana staki." Hii kanisa kama utakuwa ukuji na sukari na majani na unaniletea 200 500 ya kukula, nitakufukuza huku.
Amen.
Huku hautakaa ni uguthie.
Hallelujah.
Wacha kuvaa suruali ya ndani ya 2000 ambayo watu hawaoni.
Kwani nafaa kuvaa ya pesa ngapi?
Suruali ya ndani nunua ya kobori, nunua ya shilingi 5.
So ndio maana unapenda kuombaomba hapa TikTok.
Kanyari!
Kanyari.
Ndio baoba.
Eh.
Ui, wewe ni mjinga.
You talk so much. Naona mnaongea ni kama wasimu.
Mimi nitafuta pesa kabla umee meno yako yote 32.
Jinga wewe.
Hata siku ingine niliona unajifanya unajua kuimba na hujui kitu.
Mapenzi yamenibadili.
Nimetoka kwa TikTok sababu nimeona mashetani vile ziko hapo na sijui takataka za nani hawa maumbwa.
Na wasichana mkatage kunyonywa. Unakuta mtu ananyonya matiti yako. I'm telling you the truth. Unakuta mwanaume ananyonya matiti yako na anaharibu msichana wako.
Utaiye beraria.
Unanyonya matiti ni kama unakula malemao. Eh? Unajua malemao?
Ati mtu analetewa kondomu kwa madhabahu. Why you guys mnacheza mpaka kwa madhabahu? Na sister yako amekufa juzi tu. Me, I will point you. Me where you want. Na ukinipeleka polisi sija mention jina lako. Mimi ni ex prisoner. Sijataja jina lako.
Nimeona wanawake mnamtaka sana Pastor Kanyari.
Pastor Kanyari, wasichana wakae bila nini?
Wasichana msivae suruali. Tembea bila suruali. Hiyo ni mimi nimesema kama prophet. This is a prophet of TikTok, Prophet Dr. Victor Kanyari. Kaa bila suruali. Na mtu hata akikuuliza muulize kama atakununulia.
We,